Wapenzi watazamaji wa Boss Kwezi TV, mtangazaji Violet Pasodishi Shirima. Leo tunazungumzia mambo mbalimbali yanayohusu kampuni ya Boss Kwezi Viwanja. Niko na Mr. Bernard. Mr. Bernard, unapoingia jijini Dar es Salaam, kila kona kuna mabango ya Boss Kwezi, Boss Kwezi, Boss Kwezi.
Naam. Ndio.
Ukiingia mtandaoni ni Boss Kwezi. Je, Boss Kwezi ni nani?
Unapozungumza neno Boss Kwezi, Boss Kwezi ni mkurugenzi wa kampuni ya Boss Kwezi Real Estate Limited ambao hawa ni maarufu sana katika uuzaji wa viwanja mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, hususan katika maeneo ya Kibaha, Kiluvya, Kigamboni, Bagamoyo na Mbagala Vikindu.
Viwanja vyenu vina ukubwa gani?
Ukubwa wa viwanja vyetu ni 20 kwa 20, lakini pia tunaweza tukakuuzia kwa square mita, tunakata kuanzia square mita 1 na kuendelea. Lakini pia bei zake ni kuanzia shilingi 10,000 mpaka 50,000.
Mtazamaji anataka kujua maeneo yenu ambayo mnauza yana huduma zote za kijamii.
Ndiyo, maeneo ambayo Boss Kwezi anayauza ni maeneo ambayo tayari yana huduma zote za kijamii kwa maana ya barabara, barabara ambazo zinapitika katika vipindi vyote. Unavyozungumza maeneo kama Kibaha kwa Matias, barabara zake zote, kwa mfano kuna baadhi ya maeneo ambayo mpaka barabara zake zina lami. Kwa hiyo ni barabara ambazo zinapitika wakati wote. Lakini pia viwanja hivi vina umeme, tunasema pia kuna shule mpaka private school. Kwa hiyo ni maeneo ambayo kimsingi yameshachangamka kabisa. Yaani ni maeneo ambayo unaweza ukanunua leo na ukaanza kujenga leo. Kwa hiyo ni maeneo ambayo ni yamekuwa kimsingi na yanaendelea kukua.
Viwanja ambavyo vinauzwa na Boss Kwezi vimepimwa?
Ndio, viwanja vyetu vyote vimepimwa na surveyor na vina beacon tayari, lakini pia vinatambulika kwa mujibu wa sheria za mipango miji.
Na kwa nini viwanja vyenu vina beacon?
Swali zuri. Kwa nini tunaweka beacon? Ni kwamba tunaweka beacon kwa sababu beacon zinatusaidia kutofautisha kati ya kiwanja kimoja na kiwanja kingine. Unaona? Lakini pia beacon zinatuepusha au zinatusaidia kuepuka migogoro, kwa sababu viwanja vingi ambavyo unakuta kesi zake zinaendeshwa mahakamani ni viwanja ambavyo vimeuzwa kienyeji. Unakuta mtu ananunua eneo ambalo halina beacon, kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo sisi tunaweka beacon ili kuepusha migogoro baina ya watu ambao tunawauzia viwanja vyetu.
Okay, kuna baadhi ya wateja wanatamani sana kuja kwenye kampuni ya Boss Kwezi Viwanja, ila wanajiuliza maswali mengi sana kwa sababu sasa hivi kampuni za viwanja ni nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo natamani utupe tofauti kati ya kampuni ya Boss Kwezi na kampuni nyingine za viwanja.
Zipo factors nyingi sana, sababu nyingi sana ambazo zinatutofautisha sisi kama Boss Kwezi na kampuni nyingine. Sababu ya kwanza kabisa ni ya bei ambazo Boss Kwezi anazitoa. Bei ambazo Boss Kwezi anatoa ni bei rahisi sana, ni bei za kawaida. Yaani ni bei ambazo mtu mwenye aina yoyote ya uchumi anaweza kumiliki kiwanja kutoka kwa Boss Kwezi. Nataka nikupe mfano mmoja. Zamani huko nyuma kabla ya ujio wa Boss Kwezi kulikuwa kuna idea fulani zimejengeka katika vichwa vya watu. Watu walikuwa wanaamini kumiliki kiwanja Dar es Salaam au Pwani ni mpaka mtu labda mwenye uchumi mkubwa, mtu awe na fedha nyingi. Lakini baada ya kuja Boss Kwezi amekuja na bei ambazo ni rahisi. Kwa mfano bei ya kiwanja Mbagala 1,500,000, Kibaha milioni 2. Mtu wa uchumi yoyote anaweza kumiliki kiwanja. Kwa hiyo na sio hivyo tu kwamba labda bei rahisi, pia unaanza na nusu ya bei ya kiwanja, alafu nusu inayobaki unalipa kidogo kidogo kwa miezi 6. Kwa hiyo bei imekuja kututofautisha kati ya kampuni ya Boss Kwezi na kampuni nyingine. Lakini pia sababu nyingine ni kwamba tuna aina ya miradi kwa maana ya viwanja vyenyewe. Sasa viwanja viko well arranged, kwa maana viwanja vimepangiliwa vizuri. Yaani kiwanja unakuta unauziwa kiwanja ambacho tayari kina beacon, kiwanja kimeshapimwa na surveyor, na kinaonekana, yani kiwanja ambacho unaona kiko sehemu nzuri. Lakini pia huduma ambazo Boss Kwezi anazitoa. Makampuni mengi ambayo walikuwa wanafanya biashara hii ya real estate, site visiting ilikuwa ni siku maalum, kwamba labda kama ni Jumamosi inakuwa Jumamosi tu, mnajiorganize watu wote, mnaingia kwenye gari, mnaenda site. Lakini Boss Kwezi amekuja, site visiting ni kila siku kwa usafiri wa kampuni. Kwa hiyo amekuja kurahisisha, sio kwamba mtu anakuja kununua kiwanja then anakutana na ugumu labda katika kukitafuta kiwanja. Hapana, Boss Kwezi ameleta system rahisi kwamba site visiting ni kila siku. Kwa hiyo mtu yoyote kwa nafasi yake, usiku unapokuwa na nafasi unakuja unatembelea kiwanja, then unatizama, kama utakuwa umeridhika unafanya biashara. Kwa hiyo hiyo pia imekuja kutofautisha kati ya kampuni ya Boss Kwezi na kampuni nyingine. Sababu nyingine ni kwamba Boss Kwezi Company huwa hawajilinganishi na kampuni nyingine. Kitu kikubwa ambacho sisi tunacho, tumefocus kwenye kuleta miradi mizuri, miradi ambazo ziko maeneo mazuri, maeneo ambayo yameshachangamka, maeneo ambayo yana huduma zote za msingi za kijamii. Kwa hiyo hiyo imekuja kututofautisha sisi na makampuni mengine. Makampuni mengine yanauza labda Chalinze, Mlandizi. Sisi tumekuja tunauza Dar es Salaam, tunauza Pwani. Kwa hiyo inatusaidia kutofautisha sisi kama Boss Kwezi na kampuni nyingine. Lakini kubwa kuliko yote, sisi kama Boss Kwezi, kwa nini tunajitofautisha? Kuna tofauti gani kati ya kampuni ya Boss Kwezi na kampuni yoyote nyingine ile ya real estate? Ni kwamba unavyozungumza real estate, biashara ya real estate kwanza inataka uaminifu na uadilifu wa hali ya juu, lakini pia kufanya kazi kwa kunyooka. Yaani ukizungumza miradi mizuri, ukazungumza bei rahisi, ukazungumza aina ya huduma, kama si mwaminifu unauza viwanja mara mbili mbili, kuna migogoro katika viwanja unavyoviuza, bado tusingekuwa na jina kubwa kama lililoko sasa la Boss Kwezi. Kwa hiyo uaminifu na uadilifu wetu kwa wateja ambao tunawauzia viwanja pia umetusaidia sisi kama kampuni ya Boss Kwezi kujitofautisha na makampuni mengine.
Mr. Bernard, umezungumzia kuhusu utaratibu wa malipo kwamba mteja ana uwezo wa kulipa kidogo kidogo na pia kuna mteja ambaye anaweza kulipa cash.
Naam.
Natamani uniambie, je, mteja ambaye analipa kidogo kidogo atakuwa na riba?
Kwanza naomba niweke sawa ni kwamba kwa utaratibu wetu sisi wa malipo, mtu anayeamua kulipa cash na anayelipa kidogo kidogo, kwa maana kuanza na nusu, hakuna riba. Kwa hiyo kama bei ya kiwanja ni milioni 2, aliyelipa milioni 2 cash na atakayelipa milioni, atakayeanza na hiyo nusu ya bei, wote watalipa bei sawa, kwa maana ya milioni 2. Kwa hiyo tumetengeneza mazingira ya kuwa na kuanza na nusu ili kutengeneza na kuruhusu mtu yoyote aje kupata kiwanja kutoka kwetu, kwa sababu ukikosa ile hela kamili, lipa nusu, alafu nusu inayobaki unaendelea kujitafuta huko ukiwa unafanya malipo kidogo kidogo.
Okay. Ni kitu gani ambacho kinamfavor yule mlipaji ambaye analipa kidogo kidogo?
Tunasema kwa mteja ambaye anaamua kulipa nusu au kuanza na nusu ya bei na nusu inayobaki analipa kidogo kidogo. Kwanza niseme kidogo jambo ni kwamba lengo kama Boss Kwezi Company kwa maana ya real estate ni kutengeneza mazingira au ya urahisi kwa kila mtu kumiliki kiwanja. Kwa hiyo tuna target ni kwamba tunauzia watu wenye aina tofauti tofauti za uchumi. Kuna watu ambao tunasema wana uchumi wa juu, kuna watu wana uchumi wa kati na wale wa uchumi wa kawaida kabisa. Kwa hivyo tumejaribu kuangalia mazingira ya kwamba kama mtu anaweza kulipa cash amalize ili aweze kuendeleza kiwanja chake. Lakini kwa mtu ambaye analipa nusu ni yule ambaye anakuwa hawezi kulipa ile keshi kwa wakati huo, lakini ndani ya miezi 6 anaweza akawa amekamilisha. Kwa hiyo faida anayoipata yule ni kwamba anaweza kamiliki kiwanja leo cha milioni 2 mpaka baada ya miezi 6 kwa kulipa kidogo kidogo. Kwa hiyo unaposema leo amemiliki kiwanja cha milioni 2, miezi 6 baadaye pengine kitakuwa milioni 2.5, milioni 3. Kwa hiyo advantage ambayo anakuwa yuko nayo mtu anayelipa nusu ni kwamba analipa nusu kiwanja leo ambacho pengine miezi 6 baadaye kingekuwa ni bei ya juu ya zaidi ya pesa anayolipa sasa. Lakini pia kwa kuongezea, tunasema mlipaji anayelipa kesh anapewa mkataba wa moja kwa moja wa kiwanja chake, na lakini tofauti na yule ambaye anaamua kulipa kwa awamu, yeye tunampa mkataba wa malipo, kwa maana mkataba wa malipo ya awamu, na anakuwa na room ndogo ya kuendeleza kiwanja chake. Yaani tunasema kwamba katika kipindi hicho umiliki unakuwa uko 50 kwa 50, kwamba umiliki anamiliki yeye na sisi pia tunamiliki. Kwa hiyo tunakuwa tunashirikiana katika kukiendeleza kiwanja.
Nini mnakifanya kampuni ya Boss Kwezi Viwanja ili kuweza kutatua migogoro ya ardhi? Maana ndo kilio kikubwa sana kwa Watanzania.
Moja kati ya mpango mkakati ambao tuko nao, kwanza, kila mradi tunaotambulisha, kwa maana mradi mpya unakuwa una ramani yake, ambao ramani inagawiwa kwa kila mfanyakazi, tunasema sales officers, kwa maana ya wale watu ambao wako kwa ajili ya kupeleka wateja site. Kwa kila sales officer ana ramani yake. Lakini pia watu wa HQ kwa maana headquarters na wao wanakuwa wanatumika kama sehemu ya kuongoza. Kwa hiyo kiwanja ambacho kimelipiwa kinatumiwa taarifa kwenye group la staff wote wa Boss Kwezi kwamba jamani, kiwanja namba kadhaa, mradi namba kadhaa kimeuzwa, kimelipiwa. Kwa hiyo sales officers wote wanatiki katika ramani zao kwamba kiwanja namba 10 Mradi labda Kibaha Pangani kimelipiwa. Kwa hiyo hiyo inatusaidia kwamba kiwanja kikishalipiwa mteja hawezi kuonesha. Hatuna aidha kiwanja kilichouzwa mara mbili au namna yoyote ya kusema kiwanja kinaweza kikauzika mara mbili, kwa sababu tunafanya kila kiwanja kinachouzwa kinatikiwa, yani kinakuwa kinaonyeshwa kwamba kimeuzwa. Lakini pia hiyo ni kwa upande wetu kama kampuni. Migogoro mingine ya ardhi imekuwa inasababishwa na kwamba aidha eneo limeuzwa mara mbili, eneo lililouzwa aliyokuuzia mwenyewe anakuwa na mgogoro. Sisi tunao wafanyakazi ambao ni maexpert wazuri kabisa kwenye swala zima la ufuatiliaji, lakini pia kwenye kufuatilia ya maeneo tunaenda mbali sana. Yaani kuna misingi mingi ambazo tunazizingatia sana kabla ya kulilipia eneo na kuanza kulipima kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo hatujawahi kuwa na kesi yoyote inayohusiana na masuala ya viwanja, hatujawahi. Na kama inaweza ikaja kututokea, hatujawahi kuwa nayo, lakini kama itatokea hiyo tena inakuwa sio ya mteja, hiyo bado ni ya kwetu sisi. Kwa hiyo tunampa uhakika mteja kwamba hakuna kesi yoyote iliyowahi kupatikana kwa Boss Kwezi kuhusiana na masuala ya viwanja, haipo.
Mteja ambaye amenunua kiwanja anaweza akafariki.
Sawa.
Ikitokea mteja amefariki na bado hajamaliza deni, je, mnaweza mkamuuzia mteja mwingine kwa sababu huyu amefariki?
Swali zuri, swali zuri, swali zuri sana. Kwenye mkataba wetu wa mauziano, kwa maana ya kampuni ya Boss Kwezi na mteja, kwenye mkataba kuna kipengele cha shahidi, yani mtu anayeshuhudia, anayekushuhudia wewe ukiwa unanunua kiwanja. Yule mtu huwa tunataka taarifa zake, majina yake kamili na namba yake ya simu. Mteja tulishamuuzia, lakini kwa bahati mbaya yule mteja Mungu amempenda zaidi, ni kwamba alikuwa amenunua lakini pia hajakamilisha. Kwa hiyo sisi tutaenda mpaka kipindi cha miezi 6. Kinapofika miezi 6, tutakapomtafuta mteja yeye mwenyewe, kama tutamkosa kwa sababu taarifa zake atakuwa hana uwezo wa kupokea simu na ishafariki, tutaenda kwa yule ambaye ni nani? Ni shahidi yake. Maana yake shahidi ni mtu wako wa karibu, anaweza akawa baba, labda mama, mtoto wako, rafiki yako. Yule rafiki yako atakuwa sehemu ya makubaliano yetu sisi na wewe. Kwa namna gani sasa? Ni either aamue kukiendeleza kukilipia hicho kiwanja au akirudisha kiwanja sokoni, kwa sababu pia tuna utaratibu wa kurudisha viwanja sokoni kwa mteja ambaye anashindwa kulipa na kukamilisha bei ya kiwanja husika. Na mara nyingi sisi kama kampuni tumekuwa tukiwashauri wateja wetu kwamba shahidi anapaswa kuwa mtu wako wa karibu, kwa maana ya kwamba yani ni mtu ambaye taarifa zako si yeye ana taarifa zako wewe nyingi, ama anaijua zaidi familia yako. Kwa hiyo tunapohitaji taarifa zako au familia yako tunaweza tukazipata kutoka kwake. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tukiwashauri wateja wetu kwamba shahidi anapaswa kuwa mtu wako wa karibu.
Wito wako unawaambia nini wale wateja wa Boss Kwezi viwanja, wale watu ambao wanatamani kuja kwa Boss Kwezi kumiliki viwanja na wale ambao wanaogopa kuja kwa Boss Kwezi?
Kwanza nawapongeza wale ambao tayari ni wateja wa Boss Kwezi kwa sababu wako kwenye barabara ambao tunasema wanatembea kwenye barabara ambao ni sahihi sana. Yaani viwanja vya Boss Kwezi either utaamua kujenga au utaamua kukimiliki kama asset, ni viwanja ambavyo tunasema vina faida zaidi. Lakini kwa wale ambao wanaogopa kuwa wateja wa Boss Kwezi, jamani niwakaribishe sana. Tuna maeneo ambayo ni mazuri. Ukiachilia mbali tu kwamba maeneo ni mazuri, maeneo yetu pia yamepimwa, maeneo yetu pia bei zake ni rahisi. Kwa hiyo ni vitu tunakuuzia kitu ambacho ni cha uhakika kwa zaidi ya 100%. Kwa wale ambao wanaogopa kuwa wateja wa Boss Kwezi, ni waondoe wasiwasi. Kwanza tunafanya kazi kwa uaminifu mkubwa sana, lakini pia kampuni yetu imesajiliwa kisheria. Tupo kwa mujibu wa sheria.
Mtazamaji wetu wa Boss Kwezi TV, mteja ukihitaji kuja kumiliki kiwanja kwa Boss Kwezi, kwa upande wa Bagamoyo Road tuna ofisi Bunju B Stand, jengo la Shopping Plaza. Kwa upande wa Kigamboni tuna ofisi Mikwambe, kituo cha Maliasili. Kwa upande wa Vikindu tuna ofisi Kongowe. Pia tuna ofisi Mbezi stand ya Maramba, mkabala na benki ya NMB. Hiyo ni ofisi kwa ajili ya mapokezi ya wateja wetu kwenda site. Karibuni sana wateja wetu muweze kumiliki viwanja. Ardhi ni hazina yako ya leo, ya kesho na ya baadaye pia. Miliki ardhi ili uweze kutimiza ndoto zako.